Nyayo za Matumaini.
Unaikubali kwa imani haki ya Kristo ambaye ni mwombezi wako.
Ndiyo, ni nyayo za matumaini. Ni mtaa wa Namanyere, watu zaidi ya 34 wakimpokea Mungu kwa njia ya ubatizo.
Stella, kwa kuwa umemchagua Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, leo nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ziko batizo leo za aina nyingi sana ambazo ni za uongo. Ziko batizo za kunyunyizia maji, ziko batizo za kuchapwa viboko, kuna batizo za kuruka moto, ubatizo wa kuandikiwa barua, lakini kuna ubatizo unakunywa maji aliyooga mchungaji. Kwa hiyo kuna mafundisho mengi potofu katika ubatizo, lakini kila anayehitaji kufuata maelekezo ya Yesu kupitia neno lake, ubatizo wa kweli ndio huu wa kuzamishwa katika maji. Haleluya! Na hivyo tunatoa wito kwa kila moja anayetamani kwenda mbinguni. Yesu anazungumza na Nikodemo, anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hata uona ufalme wa mbinguni. Kwa nitoe wito kwa wote tulioko mahali hapa, hebu Roho Mtakatifu afanye kazi kwa moyo wa kila moja, basi siku moja tufanye maamuzi kwa ajili ya kuingia katika ubatizo huu wa kweli. Haleluya jamani. Labda kuna yeyote kati yetu ambaye bado hajabatizwa? Yupo? Na wengine wananisikia wako kule juu, bado haujabatizwa. Sasa nakutia shime siku moja ubatizo. Haleluya jamani. Na wale ambao tumekwisha kubatizwa muda mrefu, lakini tunahitaji ubatizo kwa njia ya Roho Mtakatifu, ikiwa ni hitaji lako, nyosha mkono wako. Bwana kubariki sana.
Jina naitwa Edwin Christopher Sandi Mkundililwa. Mimi na furaha sana kupata ubatizo katika siku hii ya leo. Kwa naomba kwamba wengi wao wanaonisikia na kunitazama, naomba wajitokeze wengi katika siku zote, na wawe wepesi, wajitoe kwa moyo mmoja. Naamini kwamba ipo siku moja naweza nikafika mbinguni.